Tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jenifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo, na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni watano, na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru Vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi.